Bana, niko safini hapa. Nimekuja kumwangalia ndugu yangu nimchukue nimpeleke hospitali. Hali yake ni tete, shingo sikapigwa, sio pigwa staili gani, sio katayoko, sio kanyugunyu, hata sielewi. Kwanza BABALEVO unapigwaje? Unajua mimi mpaka najiuliza, mimi bwana nimetoka zangu huko, nimekuja kumfuata mwanangu nimpeleke hospital pia. Nataka nihakikishe kabisa kuhusu swala arabi yake ile kesi. Mimi mwenyewe Mbeya. Kwani kipindi Nyadundo anashadadia kesi ya Kajala, si mlikuwa mnaona yeye yuko nyuma afu Kajala yuko mbele. Sasa ni zamu yangu mimi, BABALEVO mbele, Chibaba nyuma. Mpaka kieleweke, unapigaje watu? Unapigaje kaka zako? Umefikia hatua kupiga watu? Nimesikitika sana kuona msanii mkubwa unagombania milioni 5, yani unaanzaje? Unaanzaje? Sawa, Busha nipiga changa, lakini huruma sio poa mwanangu. Kama umefeli wewe nipigie simu. Mimi Msukuma na mang'ombe huko na mashamba. Unaniambia tu nakuja nakusaidia kama nilivyokuwa nakusaidia. Unaanza kupiga watu nako sasa. Unakaba watu. Hali ya BABALEVO baba sio nzuri. Na leo kamaweza kusema kwamba mkiona kapata tatizo lolote, kwa mfano kama akifa ghafla, mshajua ni nani. Sasa mimi bana msubiri nimpeleke hospitali tuone hatua yake ya mwisho, hali yake ikoje. Tawapa dondoo baada ya tatizo lake, kwa sababu ndugu yangu kavimba shingo hii yote hii sasa hivi anatembea kama roboti. Ukimuita BABALEVO baba anageuka hivi. Tuko pamoja, namsubiri BABALEVO baba. Nipo usafini, nipo usafini.
E bana, BABALEVO baba, BABALEVO baba. E bana, pole sana, pole sana mwanangu mwenyewe, pole sana. Sasa najiuliza huyo Nyadundo kakupigaje kwanza? Najiuliza ni kwanza kakupigaje? Alafu cha pili najiuliza, yani Nyadundo kafikia hatua ya kugombania shilingi milioni 5, anaanza kupiga kaka zake kwa milioni 5. Kwa hiyo ananyang'anya fedha watu sasa hivi au kachanganyikiwa? Anatakiwa afungwe kamba labda, sijui. Nimesikitika sana. Nyadundo, nikwambie kitu kimoja, anguko lako baya sana ndugu yangu. Rudi nyuma, jitafakari, angalia unachokifanya na unayowatendea watu. Nimesikitika sana, nimesikitika sana. Nilisema lakini dhuluma hizi sio nzuri, itafikia hatua ambayo sio nzuri, na hii ndio hatua yako sasa. Kama umefikia hatua kwanza kupiga watu kwenye kasino unachukua fedha, hiyo ni hatua mbaya sana. Sikufichi. Kama unajijua kuna watu jamaa nao wanakudai walipe fedha zao, una hali mbaya sana. Watu hawajui tu. Penzi limebuma, kila kitu kimebuma, we mwenyewe umebuma. Ndugu yangu huruma sana. Nyadundo. Tulipe tu ndugu yangu. Sasa unaenda kumkaba BABALEVO, umemkaba shingo, piga kabali moja matatu. Sasa jidanganye. Jidanganye sasa. Uje ujidanganye, ujichanganye kwa Msukuma, shughuli utaiona. Watakusahau. Kwa hiyo mpaka yake nitakukanda. Nitakukanda. Haujai kukandwa hivi. Nimesikitika sana kuona ndugu yangu umemkaba shingo. Sema BABALEVO mpole sana. Ila mdogo wangu usianze kupiga kaka zako kwa staili, utapotea kwenye game.
Ndugu yangu kapigwaje? Hata kujiuliza kapigwaje? Alikabwa kabali au ilikuwaje? Sababu unaona tu ana shingo hawezi kugeuka. Afu leo sasa anipigia simu, naona anaongea kama roboti.
Mdomo umemponza.
Mdomo.
Wasanii wana njaa. Unajua baadhi ya wasanii kwenye mitandao ya kijamii walifanya na hela, kumbe wana njaa. Wewe msanii unajiita msanii mkubwa, unagombania milioni 10.
Sasa hapo nimeshangaa mimi kweli.
Na angekuja kwangu nimpe. Serious kweli?
Kweli Nyadundo agombania milioni 10.
Akaunti yako ya benki haina milioni 10.
Wow.
Na kazi zote unazofanya.
Sasa mimi nitalipuaje ile deni no dai?
Au wewe samehe, mshtakie Mungu, mshtakie Mungu. Huna ulipwi. Ndugu yangu mshtakie Mungu.
Ile kabali tuiteje? Kwa sababu nasikia alipigwa kabali moja bila baba kila kikurupuka inatoka.
Ile inaitwa mwanaukome.
Mwanauko.
Mwanaukome. Mwanaukome.
Oda sasa mimi nimekuja hapa namsubiri BABALEVO aje nimpeleke hospitali.
Umpeleke hospitali tena.
Hali yake sio nzuri.
Kamfungulia mashtaka.
Sasa
Jana anaambia hivi Juma, sitaki ila nataka nimkomeshe tu mpumbavu huyu. Ataenda kwenye debe.
Juma, mimi na wewe tuchukue nafasi hii kumwombea msamaha Nyadundo.
Yule mimi nimwombe msamaha.
Sikakosea.
Mimi nimwombe msamaha. BABALEVO mpeleke jela.
Una huruma ndugu yangu. Nyadundo mtoto wetu sisi hapa WCB.
Hakuna.
Sasa mimi kafanya mpango bora arudi, sababu naona hali yake sio nzuri.
Au hatutaki.
Tena.
Huko hatutaki.
Kwa hiyo jela miaka mingapi?
Simu mtoto wake simu zinapiga sana zinaita.
Unakimbia kambi kule. Bana, mimi nimekuja najitahidi sana kukuombea msamaha Nyadundo, lakini watu wanagoma. Cha kufanya.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni HBABA. Bwana HBABA bwana amezungumza jambo ambalo tunaweza kusema kwamba ni jambo zito kwa namna moja au nyingine, na hili jambo bwana limekuja kuibua mjadala mzito kweli kweli. Bwana HBABA amezungumzia kuhusu issue ya BABALEVO. Umeona bwana BABALEVO ni kwamba HBABA kwanza kabisa anaonekana ukiangalia video tatu ambazo ameziposti HBABA bwana, ambazo nimekuwekea hapo mwanzo, zinaonyesha kabisa kwamba alikuwa kama vile anamcheka hivi BABALEVO kwa namna moja au nyingine, lakini at the same time ametumia hiyo kama platform ya kupromote business ambazo yeye anazifanya. Moja kati ya video ambayo ameiposti HBABA ameiambatanisha na caption ambayo inasomeka kwamba kifupi, hali ya BABALEVO sio nzuri. Nimekuja hapa nimpeleke hospitali, anaumwa shingo imevimba balaa. Nitawajuza anaendeleaje. Tukitoka hapo nitamsindikiza kwa mwanasheria wake tujue vile vile hili limekaaje, ila ushauri wangu tu BABALEVO amsamehe Nyadundo. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza HBABA kwamba ushauri wake yeye anaomba BABALEVO amsamehe Harmonize Konde Boy. Sasa katika hiyo posti ya kwanza kabisa ni kwamba HBABA hajaweka ame turn off comment. Nikisema kwamba ame turn off comment ni kwamba amezuia wadau wasi replay, yaani wasi comment katika hiyo post ambayo ameiweka. Lakini ukiachana hiyo post nyingine tena amekuja tena amezungumzia the same thing kuhusiana na issue ambayo imemkuta BABALEVO, na katika caption hapa akaandika, bwana pole sana BABALEVO, naomba ukiwa unaenda polisi nipitie nikusindikize, pia upande wa matibabu nipitie niwe na kusindikiza swaiba wangu, sijaamini Nyadundo kaanza kuchanganyikiwa, anapiga kaka zake, hii ni mbaya sana. Ukiishiwa fedha usiwe mtu wa hasira. Naona kabisa na naamini ni muda wangu sahihi kabisa na mimi kulipwa fedha zangu, nitaenda alipo anilipe fedha zangu. Mkisikia nimepigwa mjue nimechangiwa na timu nzima mpaka mabouncer. Nimesikitika sana. Ameandika hivyo HBABA. Sasa katika hii posti ya pili ni kwamba ameruhusu watu waweke comment hapa. Umeona eh? Katika hii posti ya pili bwana ni kwamba BABALEVO ameruhusu wadau waweke maoni yao, na nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza katika hii posti ya pili. Umeona eh? Okay, kuna mtu hapa anaitwa Romou TZ amesema kwamba da, kweli lakini msanii mkubwa kugombania pesa kwenye kamari sio vizuri, anaharibu sana brandi yake. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Chidi Boy 19 amesema ila kweli umri wa HBABA sio wa kuwachawa. Hii inasikitisha sana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mtoto nyota inawaka, Rajabu kila hatua dua kaka yangu, mpaka unasumbua wazee wazima waliojikatia tamaa. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Cleopatra Charles anasema kwamba bwana, zamu yako itafika. Mwenzio kapigwa na wewe pia utakuja kupigwa. Kuna watu hapa wanasema kwamba zamu ya HBABA na yeye pia itafika. Kama the way ambavyo BABALEVO alivyopigwa, watu wanadai kwamba HBABA naye pia atachezea kipondo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, bado wewe tena na wewe pia utakuja kuvunjwa shingo. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, umeona utembelee upepo wa wengine. Unaitwa Batwamo Senior amecomment hivyo. Hapo alikuwa anamaanisha kwamba HBABA bwana kuzungumzia hili swala la BABALEVO ni kama vile anadandia upepo ili na yeye pia roll na hiyo kiki au hiyo trending stories ambazo zina trend kwa sasa hivi. Umeona bwana eh? Kwa ndugu anasema bwana, hizo ni propaganda tu. Huyu anaitwa Ray and Corey and Copy amesema kwamba bwana, hizo ni propaganda, hizo ni propaganda tu Hamisi, labda nikukumbushe tu kitu. Harmonize hawezi kugombania na mtu milioni 5 mpaka akampiga. Hizi ni story maker ili kuchafua brand ya mtu. Akaendelea kusema kwamba kula kwa kutulia mdogo wangu, anasema kwamba kaa kwa kutulia mdogo wangu, na kamwe usithubutu kuweka unazi katika uhalisia na kufahamu vizuri ndugu yangu, na nakumbuka lile tukio la Mtokenge Mabatini na lile la baiskeli za watoto.
wa Kihindi wewe na marehemu Clement, Mungu amrehemu. So ebu acha kubonyeza button nyekundu. Kuna mtu hapa anafahamiana vizuri na H Baba hapa, amekuja ameweka comment moja ndefu sana kuhusiana na vitu ambavyo vinahusiana na yeye. So comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Ngoja tuendelee kucheki hapa comment nyingine ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue. Kuna mtu hapa anaitwa Kabwela amesema kwamba bwana, ni aibu kwa jina alilonalo, nimeshangaa sana anagombana na watu na kupigana nao kisa kwa kiasi hicho cha fedha cha milioni 5. Kwa mtu anasema da bwana, ila we jamaa una vituko. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, bado wewe utakuja kupigwa mpaka ushangae. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hayo yote tunayoyasikia ni ya upande mmoja tu. Konde amekaa zake kimya, hapo ndo utajua kwamba nani ni mkorofi. Yeah, of course ni kwamba kwa hizi story zote ambazo zimekuwa zikitrend na kuzungumziwa huku mitandaoni, ni BABALEVO ndo amekuwa akizungumza na wengine, wadau wengine kama hivi. H Baba naye pia ameingilia kati, lakini Harmonize hajasema chochote mpaka hivi sasa. Umeona bwana. Kwa mtu anaitwa Farida Juma anasema bwana, hapo ukweli wanaujua wao waliogombana. Kuna mtu hapa anaitwa Samindu anasema kwamba bwana, wewe umefeli maisha, acha mambo ya kushadadia upuuzi, pambania maisha yako, muda sio rafiki. Kwa mtu anasema da bwana, kwa nini unamuitaga Harmonize Nyadundo, lakini naamini utaacha kumuita hivyo mpaka atakapokuja kukufanyia alichomfanyia BABALEVO. Kwa mtu hapa anaitwa Ami Tony TZ amesema kwamba bwana, hii imeenda, maana naona BABALEVO angekuwa mzima angekuwa mzima angerukaruka, shingo imetenguliwa, hii sio haki, Wasafi patu. Okay, huyu jamaa ameandika vitu havieleweki. Kwa ndugu mwingine hapa anaitwa Irene Lamek anasema kwamba bwana, wewe nakuombea usipigwe, yani wewe uuliwe kabisa na uje okay, uliwe. Anasema kwamba wewe uliwe na uje ututangazie wakati unapigwa bomba. Kuna mtu hapa anaitwa Irene Clemens amekuja kucomment hivyo kumuhusu H Baba. Umeona bwana kwa hiyo bwana, mambo ni mengi, mambo ni mengi kweli kweli. Watu wanamwombea mabaya kweli kweli, huwezi amini. Ni watu wazima wa heshima kabisa wanamwombea mabaya H Baba, naye pia yamkute makubwa kuliko yaliyomkuta BABALEVO dhidi ya Harmonize. So comment bado zinaendelea. Kuna mtu anaitwa Princess Alice anasema bwana, kaka angu mbona jamani umekuwa kama hivi, unamuongelea huyu mtu, mbona ni kijana mdogo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli wamesema wasema utamshona Harmonize. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. So hiyo ni video ya pili ambayo ameiposti H Baba. Lakini kuna video nyingine ya tatu kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba kuna video nyingine ya tatu ambayo pia ameiposti H Baba, na hii bwana ilikuwa inaelezea, alikuwa H Baba anazungumza na Juma Lokole. Umeona bwana, katika hii video ambayo H Baba alikuwa anazungumza na Juma Lokole, akaja akaweka hapa caption ambayo inasomeka kwamba bwana wewe Nyadundo njoo umpige na huyu Juma Lokole aache kelele. Anasema ni bora ungemuomba yeye hiyo pesa, lakini kweli Nyadundo umejichoresha kinoma, yani kinoma. Nakubali yeye, nakubali. Anasema kwamba bwana, kitu ambacho yani huyu H Baba anasema kwamba Juma Lokole amedai kwamba hizo fedha ambazo walikuwa wanagombania na BABALEVO ni bora HARMONIZE angekuja kumuomba Juma Lokole. Umeona eh? Kwa hiyo BABALEVO H Baba hapa akaendelea kusema kwamba ila kweli umejichoresha sana. Umeona eh? Na roba yako mwana ukome imekuponza. Nipo njiani narudi home, nimetoka kumsindikiza BABALEVO airport, anaenda kutibiwa shingo ya juu na ya chini, yupo hoi. So hivyo ndivyo ambavyo amezungumza H Baba. Sasa hapa pia wadau pia hapa wamejitokeza kuja kuweka maoni yao. Kwa ndugu anasema bwana mshamba kweli huyu jamaa anatafuta kiki za kipumbavu, hana jipya. Ya kwa vitu ambavyo H Baba sasa hivi amekuwa akivipost, watu wanaona tu kwamba anatafuta kiki, hana jipya. Kwa ndugu anasema kwamba bwana wewe Nyadundo akikukamata hiyo taarabu ni mali yake. Kwa ndugu anasema bwana Nyadundo anadanga kasino, huo pia ni udangaji. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba bwana nilimuona Nyadundo akimpiga BABALEVO, huyu anaitwa G Online Shop amekuja kuandika hivyo. Huyu anadai kwamba yeye kipindi ambapo Hili tukio linatokea yeye alikuwepo. Sasa sidhani kama ni kweli au tu ni watu wanatafuta attention. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.